إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وsallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allah taala, husnul khatima, mwisho ulio mwema. Tulikuwa hapa kwa miezi fulani iliyopita tukaahidi ya kwamba Mola wetu akituafikia tutakuja kuzungumzia mwisho mwema na mwisho mwovu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ametuafikia kwa Ijumaa ya leo kuja kukutana tena. Tutaianza khutba yetu ya mwisho ulio mwema, lakini hatutoimaliza leo, tutamaliza Ijumaa inayokuja Mungu akipenda insha Allah. Lakini juu ya yote ni sote tufahamu na sote tujue, almautu huwa nihayatu kulli nafsi, mauti na kifo ndio mwisho wa kila nafsi. Allah kathibitisha hilo kwa aya nyingi ziliyoko katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Miongoni mwa hizo ni kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha. Na sote tufahamu na twafahamu ikiwa kipenzi cha Allah tabaraka wa taala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye hakubakia basi hakuna wa kubakia. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Na hakuna yeyote katika viumbe, katika waja tulioweka milele kabla yako wewe. Na wewe nawe Muhammad, nawe utakufa. Sasa ikiwa walitangulia watu wakaondoka, nawe Muhammad utakufa, je, wao wenye kubakia? Aya hizi zatuonesha msururu wa kuonesha ya kwamba almautu nihayatu kulli nafsi, ya kwamba mauti ni mwisho wa kila nafsi. Lakini kikubwa ni kwamba La kufa sibina, na la kufa ni jambo liko, na la kufa haliepukiki. Suala ni tutakufa vipi? Lazima mwanadamu hilo aliweke akilini, na lazima saa zote mwanadamu awe analifikiria hilo, kwa sababu kwa uhakika wa mauti, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mwanadamu ajuaye atakufa wapi, na hakuna mwanadamu ajuaye atakufa vipi, na hakuna mwanadamu ajuaye atakufa saa ngapi. Kwa ajili hiyo ni saa zote tuwe na istidadun kamil ya sisi kujiandaa na mauti, kwa sababu asili ya mauti yati baghtatan, huja ghafla tu. Mara moja usikia mtu kashaondoka, mara moja usikia mtu ashakufa. Sasa sote ni tufikirie tutakufa vipi. La kufa vipi tutaona mbele ya hutuba ni kuomba taufiki ya Mungu, Mwenyezi Mungu atufishe kwa vifo ambavyo kwamba ni vifo vyema, na vifo vya sisi kutoka duniani kwa hali iliyo njema na kwa hali iliyo nzuri, kwa sababu siku zote ndugu zanguni katika imani, al-a'malu bil khawatim, mambo tizama mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema haya, innal abda, hakika ya mja, la ya'malu amala ahli an-nar, hakika ya mja na mtu husimama na akawa anatenda vitendo vya watu wa motoni. Wa innahu, na hakika yake yeye, min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Wa ya'malu amala ahli aljanna, na utamkuta mtu naye kufanya vitendo vya watu wa peponi. Wa innahu min ahli an-nar, lakini hakika yake yeye ni mtu na miongoni mwa watu wa motoni. Wa innamal a'malu bil khawatim, mambo hutizama mwisho. Kuna watu katika ulimwengu utawaona hutenda mema na kheri na mazuri, lakini ni watu wa motoni kutokamana na siri fiche ziliyoko kwenye nafsi zao. Na kuna watu utawaona hufanya maovu na kwa taufiki ya Mungu wakawa ni watu wa peponi kwa siri aijua Allah tabaraka wa taala, kwa upande fulani. Na kwa upande fulani wa udhahiri na maana kamili ya hadithi hii ni kwamba mambo hutizama mwisho, huweza sasa hivi ukawa mwema kupita kiasi, lakini Mola wako ajua ya kwamba utakufa ilhali utakuwa ni mwovu, na huweza ukawa muovu kupita kiasi, na Mola wako akawaona ufahamu ya kwamba utatoka katika huu ulimwengu ilhali yako wewe ni mwema. Sasa sisi pia yafaa tusighurike, yafaa saa zote tuombe mwisho ulio mwema, na saa zote tuombe thabati katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dua zake alizokuwa akiziomba sana ni kule kusema kwake, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola mwenye kuzurufisha hizi nyoyo, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, kwa sababu qulubul ibadi baina yaday arrahman yuqallibuha kaifa yasha, nyoyo zetu ziko kwenye viganja na mikono ya Allah tabaraka wa taala, anazipeleka vile anavyotaka yeye, baina al-imani wal-kufri wa baina at-ta'ati wal-ma'siyah wa baina at-tanabbuhi wal-ghafla. Zote hizi ni Mwenyezi Mungu huzipeleka nyoyo zetu vile namna anavyotaka yeye. Lakini kikubwa ni kwamba tuombeni thabati kwa Mola wetu, Mwenyezi Mungu asigeuze nyoyo zetu. Lakini kuna watu leo waovu kupita kiasi, na wataingia peponi. Na kuna watu leo wazuri kupita kiasi na wataingia motoni. Itategemea mwisho wako na wangu na wetu, tutatoka vipi katika huu ulimwengu, kwa sababu mambo hutizamwa mwisho, mambo hayatizamwi mwanzo. Sasa hivi hata teja aliyoko maskani, sisi twaja kuswali Ijumaa, yeye bado yuko pale husinzia. Tusighurike kwa kunena huwa finnar, yeye motoni. Tusighurike kwa hilo. Ni kumwombea, tunakumpa nasaha ya kwamba ndugu yangu ufanyavyo sivyo, twende tukaswali Ijumaa. Mambo haya achana nayo, si mambo ya kisawasawa. Lakini kwa uhatari wa ulimwengu na kwa uhatari wa nyoyo za binadamu kubadilika, huweza muovu akawa mwema na mwema akawa muovu. Kwa hivyo tusijighuri wala tusighurike, ingawa kwa dunia ya leo kwa wema wetu twawadharau ambao kwamba si wema. Hupita mahali sisi maskani watu wameketi, kwa kuwa twatoka kuswali au twaenda kuswali, hata salamu tusiwatolee, kwa kuwa wameketi hula marungi na gati na uchafu wafanya pale, sisi tukapita. Lakini huenda wale wakabadilika wakawa wema wakaenda peponi, na wale ambao kwamba walikuwa wema waliyadhu billahi wakaenda motoni. Kipimo ni kuomba thabati kwa Mola wetu, na sisi ni kumwomba Mola wetu atupe mwisho ambao kwamba ni mwema, husnul khatima. Wanazuoni waheshimiwa wasema mwisho mwema huwa an yuwaffaqa al-abda lilibtiadi anil maasi, ni kule nje kuafikiwa kuketi mbali na maasiya, wataubati minha, na kutaka toba kutokamana na hayo maasi, walistiqamati ala taati llahi azza wa jalla, na kuwa na istikama na msimamo juu ya taa ya Allah tabaraka wa taala, hatta yakbidhahu ala hadhihi alhal, mpaka Allah tabaraka wa taala amchukue yeye na amfishe juu ya hali hii. Ina maana kujaliwa mwisho mwema ni kuafikiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu waweza ukasimama kwa machafu na maovu, mwisho wa uhai wako Mola wako akakuafikia ukataka toba na ukarudi kwenye mstari wa sawa. Nilishuhudia kwa macho yangu katika mtaa wa Bakarani, teja wa kumwaga nyute, wakati wa mwisho mwisho wa uhai wake alikuja akabadilika. Alikuja badilika kwa kiasi sote tukashangaa, lakini hakutukua siku nyingi ikawa ndio tayari umauti wake ushamfikia. Ndio hayo tu yanenayo. Licha hilo, kunaye mmoja ambaye kwamba alikuwa mlevi chakari, mlevi wa kupita walevi, mlevi kufikia kiwango mpaka mamake alikuwa akiweka mswala ndani ya nyumba, mamake ataka kuswali, akiupiga teke akamwambia ondoka na mswala wako. Lakini angalieni sasa hivi, kwa dua ya mama aliyoitoa kumwombea mwanake, alimwambia mwanake, mwanangu, Mola kuongoze. Sasa hivi mwadhini wa msikiti, si ajabu labda naye amebakisha siku kidogo tu atoke duniani. Sasa ni Mola wako kukuafikia na Mola wetu kutuafikia kwa kule kutujalia kutoka kwenye maasi na maovu na machafu na kutaka tauba, kisha tukasimama kwa msimamo wa sawa na kusimama kwa msimamo ya taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Si kuna watu hubadilika mpaka watu sema, ah, kweli Mungu ni mkubwa, fulani kweli fulani. Kwa sababu gani? Ni taufiki yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamalahu, Mwenyezi Mungu akimtakia mja kheri humtumia. Faqila, kukasemwa, kaifa yastamilhu ya Rasulullah, humtumia vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Yuwaffiqhu li'amalin salihin qabla al-maut, humpa yeye taufiki na kumwafikia kutenda amali zilizo njema kabla ya umauti. Kuna watu kwa sherehe ya hadithi hii wanazuoni wasema kuna watu watakufa ndani za ibada zilizo njema na ndani za ibada ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala huridhika nazo, na kunao ambao kwamba kwenye wema huu waliokusudia wanazuoni kwa sherehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba huweza kuwa umemaliza kufanya wema hapo hapo kisha ukafa. Zote mbili huingia kwenye maana hiyo, na zote hizo ni katika mwisho mwema, ima ufe kwenye ibada yenyewe au ima umemaliza ile ibada kisha ukadondoka ukafa, wahesabiwa bado uko katika mwisho ulio mwema. Siku nao watu wamekufa juu ya mimbari, wako watu hao. Siku nao watu wamekufa wameshika Qur'ani usoma. Siku nao watu mwaka huu huu wa 2026 haji hii iliyopita, mtu na mkewe kwa kiasi tu cha kuingia Makkah al-Mukarrama wakafikiwa na umauti, walikufa. Huo ndio mwisho mwema. Lakini kwa kinyume chake, ambao kwamba kuna khutba yake kamili, ni mtu naye kufa kivingineo. Kuna watu tumewashuhudia wamekufa na amefurisha hapa, tavu limefura, sijipu ni gati amelitia mdomoni. Kuna watu wamekufa kwenye kesha za usiku, mchanganyiko wa waume na wake. Kuna watu wamekufa juu ya waume wa haramu na juu ya wanawake wa haramu, magesti. Yote hayo yapo. Kikubwa ni mwanadamu kuomba mwisho mwema. Ni saa zote tuombe mwisho mwema kwa Mola wetu. Sasa Mola akikutakia kheri hukutumia. Kukutumia ni vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni kule kukuafikia kufanya amali zilizo njema kabla hujakufa. Sasa kipimo, ndugu zanguni katika imani, ni wema waliotangulia. Wema waliotangulia, vitabu vasema inna salihina, hakika ya wema, min ibadillahi, miongoni mwa waja wa Allah tabarak wa taala, yandhuruna ila alkhatimati, wanatizama mwisho wa kufa kwao, biaini lihtimami walitinai, kutizama kwa mtizamo ulio muhimu sana na mtizamo ambao kwamba uko very sensitive. Wema kati ya waja wa Allah tabarak wa taala, si wako waja wema? Si kuna waja wako very sharp? Si kuna ile kauli mashuhuri inayosema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjata wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Wajawekevu hao ni wale ambao kwamba saa zote wao wajua hakuna mahali sensitive kuliko mwisho utakaoondoka nao duniani. Mfano mzuri, baka Sufyanu Thauriyu lailatan ila sabah. Sufyanu Thauri alilia sana kuanzia usiku mpaka asubuhi. Angalieni mifano ya wema waliotangulia, kisha tujipigie na sisi mifano leo. Sisi hulia, sisi hulia, si kwamba tulii, sisi hulia, lakini kulia kwetu hulia timu yako ikifungwa na timu yangu ikifungwa, sisi pia hulia. Ukatoa machozi ukawa huna raha, na ukatoa machozi na ukinyamazisha utaka kuteta na watu na kupigana, lakini akiangaliwa sababu ni nini? Timu yake katika World Cup hii kila akiitizama, licha kufika semifinali hata quarter final haifiki, basi tayari machozi humtoka kana kwamba kikombe kikipatikana naye atapata kitu kwenye kile kikombe. Lakini Sufyanu Thauri na mfano wake, yeye alilia kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Falamma asbaha qila lahu, kulipopambazuka asubuhi kukasema kuambiwa yeye, kullu hadha khawfan min adh-dhunubi, kilio chote hichi huogopa madhambi. Fa akhadha nabtatan min al-ardi, akatukua organism katika ardhi au mti mdogo katika ardhi. Waqala, na akasema, adh-dhunubu ahwanu min hadha, madhambi mepesi na sahali mno kuliko hata hichi. Walakin, lakini abki min khawfi al-khatima, nalia kwa kuchelea mwisho. Mwisho wangu ndo naulilia, sijui utakuwa vipi. Sasa msikie Ibnul Qayyim rahimahullah sema katika nakala hii, wa hadha, na hili, min a'dhami alfiqhi, ni katika ufahamu ulio mkubwa zaidi mno, an yakhafa ar-rajulu, ni mtu kucha na kuogopa, an takhdhalahu dhunubuhu inda almauti, ni kule asije akasalitiwa na madhambi yake wakati wa kufa kwake, fatahulu bainahu wa baina alkhatimati alhasana, na ikawa ni kizuizi kwake yeye na kufa kwa kifo kilichokuwa kizuri. Nasema hivi alivyokuwa akifanya Sufyanu Thauri, au mfano huu wa Sufyanu Thauri ni ufahamu ulio mkubwa sana na mzuri sana. Mwanadamu akawa anaogopa madhambi yake mpaka ikawa yale madhambi kwa kuogopa kwake yasije yakawa ni kizuizi bainahu wa baina alkhatimati alhasna, ikawa ni sababu ya yeye kukosa mwisho ulio mwema au mwisho ulio mzuri. Mtu hulia kwa kufikiria madhambi yake. Sisi tuna madhambi kuliko kina Sufyanu Thauri, lakini sisi hata hatujali. Wema walikuwa saa zote wamesimama kwa msimamo thabiti na msimamo wa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Angalia mfano mzuri, Imamu Ahmad ibn Hanbal wakati wa sakarat ilikuwa akipata fahamu kisha kikosa fahamu. Ilikuwa saa zote akiregesha fahamu, ilikuwa waliokuwako pale na mwanake pia alikuwa pale, ilikuwa akimsikia akisema la ba'du, la ba'du, la ba'du, la ba'du. Kijana wake akamuuliza, wakusudia nini kusema la ba'du, la ba'du? Asema shetani amenijilia kwenye kichwa changu, shetani akinishawishi kunambia nini? Kunambia mimi futani ya Ahmad, futani ya Ahmad. Ah, Ahmad ye, ah, imamu we, nimekukosa, nimekukosa. Imamu Ahmad humwambia bado hujanikosa, kwa sababu madamu roho bado iko kwenye mwili wangu, huchelea nisije nikatoka kwenye msimamo, lakini nakuahidi takufa kwenye msimamo wangu wa dini ya Kiislamu, sitokuandama namna unavyotaka wewe. Angalia wema mpaka wakati wa mwisho, hushawishiwa na shetani, lakini kasimama tu hapo hapo, sema la, takufa hivi hivi, kwa sababu mambo huangaliwa mwisho, nikiondoka vibaya itakuwa sivyo. Mpaka hukubali shetani kumwambia kwamba nimekukosa, nimekukosa, sikukupata kwa yale ninayoyataka mimi, kwa huku kutaka bado kumshawishi na bado kutaka kumuonesha kwamba takwenda nawe mbio mpaka nikutoe duniani kwa hali ambayo kwamba sio nzuri. Lakini wema walisimama kwa wema, na ukisikia ile aya inayosema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu wapa thabati wale walioamini wakasimama kwa wema katika hii dini na dunia, wakati wao hufa, Mwenyezi Mungu pia huwapa thabati wao wakitoka katika hii dunia, watoke kwa wema na uzuri, na wasipatane na madhila ya wao kutoka duniani kwa mwisho leo muovu. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo aliyotupa Mtume alitufundisha tukimaliza tashahudi ya mwisho kwenye swala, mambo manne tuombe dua. Useme Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Mola wangu nataka kinga kwako na hifadhi kwako, unisalimishe mimi na nihifadhi mimi kutokamana na adhabu ya kaburi. Isitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kwa hilo hilo, ni kwamba sisi tutake kinga na fitina za uhai na umauti, min fitnatil mahya wal mamat. Ni sisi tuombe dua saa zote, Mola wangu, Mola wangu, Mola wangu, ni hifadhi kutokamana na fitina za uhai wangu na fitina za kufa kwangu, za kufa kwangu na uhai wangu. Wanazuoni wakapeleka wakafika mpaka mahali wasema, sasa wakati watoka duniani mwisho hapo mwanadamu hapo takaombe salama sana, kwa sababu ni wakati ambao kwamba Ibilisi na jeshi lake hushuka kwa kasi kutaka kuhakikisha ya kwamba hapa huyu nimemuondoa na hakuna la jema, na huyu nimemuondoa pasina kupiga shahada, ataka kutolewa duniani ili amtie kwenye listi ya kikundi cha watu waliokufa pasina kupiga shahada. Sasa wema walikuwa fikiria hayo, wema walikuwa na dini. Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, angalia msimamo wa dini, watu walikuwa wakishika dini, ushika dini vipi? Huyu shekhe alishikwa na saratani, kansa. Angalieni watu walivyokuwa na misimamo ya dini. Ndio hawa kina Sufianu Thaurio, watu fikiria mwisho tu wataondoka vipi na watakufa vipi, kinyume na sisi leo. Angalieni watu namna walivyoipenda dini na kuwa na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Angalieni hawa wale katika hii dunia walisimama kisawasawa katika dini yao na dunia yao. Sheikh alikuwa na ugonjwa wa saratani, akapelekwa Amerika kwa lengo la kufanyiwa matibabu. Atiba wakamwambia yeye, wale madaktari matabibu wakamwambia, itabidi ndevu zako tuzinyoe kwa lengo la kutaka kukutibu saratani. Aliwajibu madaktari kwa kunena, sitaki nife na kuondoka duniani nimehalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niacheni nife na saratani, ndevu zangu ziacheni hivyo hivyo. Watu walifikiria mwisho na watu walifikiria watakufa vipi na wataondoka vipi. Sisi leo watu wekeana ahadi kwamba ukinifunga, timu yako ikinifunga kanyoa ndevu. Kete akanyolewa ndevu kwa kutaka kuwaridhisha watu fulani, mashabiki fulani na marafiki fulani, ili wapate kuridhika naye, na ilhali ionyeshe kwamba kweli ni mtu wa ahadi. Ahadi kwa dini, ahadi sio kwa kuikhalifu dini. Lakini angalia saratani, na ambapo kwamba tukienda kisheria ya Kiislamu, naye Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ni mjuzi wa hayo kutuliko sote, lakini alisema la, sitaki, na Uislamu wamruhusu anyoe ndevu kwa sababu ya matibabu ya saratani. Lakini watu wamesimama kisimamo. Leo la kusikitisha, katika baadhi ya makampuni yetu na mahoteli yetu ya Kiislamu, nimeulizwa suala na kijana mmoja, anaambia, shekhe, nimeambiwa na mkubwa wangu ninyoe ndevu zangu nibakishe hichi cha hapa, kwa lugha ya leo Channel O. Kwa kishiko alichokishika ni kisavu watu na madevu ni uchafu. Shekhe, waniruhusu ninyoe ama sheria semaje? Kamwambia acha kazi.
Lakini angalia sikitiko, aliyomwambia hilo ni Muislamu kumwambia kijana wa Kiislamu kwenye hoteli ya Kiislamu. Hivi wafikiria pato lako kwa kumkhalifu Allah tabaraka wa taala? Wafikiria pato lako kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hapo wewe ushasahau ya kwamba Allahu huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuruzuku, mwenye ambao kwamba mwenye nguvu madhubuti. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki. Hoteli yako ipambe utakavyoipamba, itengeze hoteli yako, twanywa chai, floor yake iwe kuna samaki na papa hupita. Mola wako kama hawataki watu waje, watu hawaji. Hakuna ujanja kwenye riziki, hakuna ujanja kwenye riziki. Riziki ni vile vile ulivyoandikiwa. Hakukosea aliponena warda bima qasama Allahu laka takuna aghna nas, ridhika kile Mola wako alichokupangia, utakuwa matajiri kushinda hata matajiri. Hurran man qana walau kana abdan, abdan man tamaa walau kana hurran. Huwa huru mwenye kukinai hata kama ni kijakazi, na huwa bosi mwenye kukinai hata kama ni kijakazi, na huwa mtumwa mwenye kuwa tamaa, mwenye kuwa na tamaa hata kama yeye ni bosi. Lakini tamwambiaje kijana wa Kiislamu anyoe ndevu? Wamwambia nyoa ndevu, ukienda kuwapelekea watu chakula ama chai ama sambusa au biskuti, wataona ni uchafu. Subhanallah. Lakini mwangalieni Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu rahmatan wasi'a, amesimama kwa kusema sitaki kunyolewa ndevu zangu, niateni hivi hivi na saratani yangu na saratani ini ulie mbali. Lakini ndio sisi tunakwenda kwa vinyozi, sisi ndio tunakwenda kwa vinyozi. Kaangalia tukasema hii namba 9. Si ajabu hiyo namba 9 hayuko, ni AI. Kwa namba 9. Na kisha pia ukiona mtu kapendeza, ni mwenyewe mtu. Kuna mmoja alinambia mimi, shekhe, kofia za kutoa vizuri wanunua wapi kofia zako? Kamwambia si kofia, ni kitoa changu. Hata kikuelekeza kwenda kununua, hivi nilivyokaa hapa 90 degrees ni hivi hivi tu, ni kitwa changu ndo kubali 90 degrees, kafana kwa namna kitwa kilivyoumbwa na Mola wangu. Sasa lakini mwambie hapa huu nifanye kama huu wa mkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka kusema tusimameni kisawasawa, na tusimameni kwa uzuri, na tusimameni kwa wema, na tusimameni sisi kutaka kufikiria saa zote mwisho wetu utakuwa vipi. Tawapigia mfano, na mfano huo nishawahi kupiga baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qala al-Qurtubi, Qurtubi asema al-khatimatul hasana, mwisho ulio mwema, la takunu haui illa liman kana mustaqiman fi hayatihi, isipokuwa yule ambaye kwamba alikuwa amesimama kisimamo wa kisawasawa katika maisha yake na uhai wake. Muhafidhan ala hududillahi, aliosimama kuhifadhi mipaka Allah tabaraka wa taala. Mubtaidan an maharimihi, alioketi mbali na mambo ya haramu aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Mulaziman li ta'atin, aliojilazimisha na taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Sasa angalia hao, ama hili humpelekea mwanadamu akawa na mwisho mwema. Lakini angalieni wema waliotangulia, wamesimama kwa hayo, lakini na hofu ya mwisho walikuwa nayo. Mfano nimeupiga mara nyingi, Abu Huraira si alilia, kalia kupita kiasi wakati wa sakarati. Jamaa akamwambia, ma yubkika ya Aba Huraira, ni kipi kinachokuliza? Kasema, la abki li firaqikum Wala huzna ala dunyakum walakin antadhiru rasulan min rabbi yubashiruni bijannatin au binar. Sili kwa kuwakosa nyinyi, sili kwa kuwa na huzuni na dunia yenu, lakini nalia mjumbe kutoka kwa Allah, sijui atanipa bishara gani mimi wa peponi au wa motoni. Ndugu zanguni katika imani, ukifa kwa kifo na mwisho ambao kwamba muovu, wallahi huna bahati na hatuna bahati sote. Uthman radhiallahu anhu ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ilikuwa hutembea kwenye mgongo wa ardhi, na Uthman ilikuwa ajua kwamba Uthman fil janna, lakini alikuwa na moyo wa imani na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ilikuwa hataki yona jeneza au akibeba jeneza akikosa fahamu kwa kulia. Akiinuka jamaa, ukimuuliza mayubikika ya Uthman, ni kipi kinachokuliza? Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal qabra awwalul manazil al-akhirah, kaburi ndio nyumba ya mwanzo ya akhera. Ukifa kuovu, ndugu zangu katika imani, huna salama kaburini hata tukakuchilia dua. Na ukifa kwa wema, na Mwenyezi Mungu atufishe wema, utaanza kula matunda pale pale kaburini. Lakini tukifa kwa uovu, na tusiombe kwa hilo, kwa sababu kaburini la adhabu ya kaburi liko na halipingiki, na la ajabu wanalonena wanazuoni kwa sheria yetu ya Kiislamu, hata ukachomeka na moto ukamalizika, kaburi lako litakuwa pale pale. Hata ukifa baharini kwa kudidimia usipatikane, kaburi lako litakuwa pale pale. Na hata ukiliwa na papa ndani ya tumbo lako, kaburi lako litakuwa pale pale. Kwenye tumbo la papa kaburi lako litakuwa pale pale. Na masala ya munkaru na nakir yatakuja vile vile pale pale ulipo. Na kama ni kuonjwa kwa adhabu ya kaburi kwa kufinywa, utafinywa hivyo hivyo. Kwa hivyo kusalimika kwetu kwa hayo, kusalimika kwetu kwa adhabu hizo, ni sisi kupata mwisho ulio mwema. Hakuna lingine lolote la kufikiriwa isipokuwa mwisho ulio mwema. Mimi leo nimeingia mapema hapa. Nikiingia hapa na mpaka tena khutba ataka kuanza, watu hatupo misikitini. Ni msiba wa Waislamu, ni hali ya kusikitisha Waislamu. Dunia isitughuri, dunia isitughuri, wala dunia isituhadae. Kuna watu tumepiga mfano kwenye khutba kina Imamu Ahmad, mpaka wakati hufa shetani bado humshawishi tena kwa kuuma kidole chake, futani ya Ahmad, futani ya Ahmad, nimekukosa Ahmad. Lakini kuna kina sisi na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Ibilisi ashamaliza kazi na majeshi yake ya shetani, hata hana haja nasi tena. Sheikh Obo vipi? Asema au faili lake lilifunga kitambo kwisha au mwatena. Ingawa kwa kufa kwangu takuja kunishawishi hivyo hivyo, lakini tayari kuna watu Ibilisi na jeshi lake la mashayatin wajuazo kwamba hao kwisha mambo yao. Sisi leo misikitini hatuingii mpaka usikie khutba imeanza, mpaka usikie ikama imekimiwa nini. Ukiulizwa, nilikuwa busy pale napanga mambo ya kibiashara, ilikuwa na seti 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 nini seti utakavyo seti. Tuje misikitini tusimame kwa wema kwa kuomba taufiki ya Mola wetu atupe mwisho mwema. La ajabu ya kaburi, akupendaye ndiyo akutilia mchanga. Hiyo ndio ajabu ya kaburi. Mwanako atashika lile shepe, takuwa hutia hivi, hutia hivi. Na kama bado watu tambiwa tieni, tieni. Kwa nini? Ina maana kwamba tuna harufu mbovu, tusipotiwa mchanga vizuri tutatoa harufu iliyo mbovu. Ingawa kwa kuwekwa sheria ya kuzikwa mwanadamu ni ikramu miongoni mwa ikramu za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu aliposema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwana wa Adamu, kwa kule Mwenyezi Mungu kusema thumma amatahu fa akbara, kisha tulipomfisha Tukamwekea sheria ya kuzikwa. Wanazuoni sema hii ni ikramu ya kutukuzwa mwanadamu, kwamba hata akifa si yatoki holela holela, lakini alio wako ndo atakayekutia mchanga kwa nguvu usitoe harufu. Leo sisi ni kufikiria wema ambao kwamba utatukao tusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Waislamu, dunia isitughuri, dunia isituhadae, dunia isitubabaishe, kwa sababu la kifo hakuna atakayebakia, hakuna atakayebakia, sote tutaondoka. Na la ajabu sasa, lao ingekuwa tukifa mambo kwisha, ingekuwa mauti kwetu sisi raha, lakini idha mutna buithna wa nusalu ba'dha an kulli shay'in, tukifa tutafufuliwa, na baada ya kufufuliwa tutaulizwa kuhusu kila kitu katika uhai wetu na maisha yetu. Dunia ambapo kwamba tumekuja duniani pasina kitu, tumekwenda mbio kukusanya kila kitu, tutatoka pasina kitu na tutaulizwa kuhusu kila kitu. Mungu akipenda, Ijumaa inayokuja inshallah nitakuja zitaja sababu za mtu kupata mwisho mwema, na ni dalili zipi na ishara zipi mtu akifa huwa tayari amepata mwisho ulio mwema. Ijumaa inayokuja Mungu akipenda, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salah. Nina ujumbe baada ya swala inshallah.